Kwa kweli alinitukana yule afisa tawala, sina hamu naye tena.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya inapokea watu wote wanaoelewa na ambao hawaelewi.
Mimi sijawahi kukopa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huwa nakopa benki tu.
Mme wangu alienda kwa mama mmoja mtaa wa Simba, akafika akamwambia kwamba naomba uniazime 500,000. Yule mama akakataa, akasema kwamba mwaka majuzi ulinisumbua, naomba ukaje na mdhamini. Aliporudi pale nyumbani akafika akaniambia, Mabaraka, nikasema be. Nimeenda kwa mama Mkuria, nikafika nikaambiwa kwamba nilikuwa na shida na hela ya 500,000, mwanangu amepungukiwa kule shuleni. Tukaenda na alipofika pale yule mama kweli akahesabu 500,000 akampa. Alipompa akasema kwamba atarudisha mwisho wa mwezi tarehe 25 mwezi wa 11. Tumekaa mwezi wa 11 ukaisha, wa 12 akampigia simu akamtukana kweli. Alipomtukana akaniambia, akapiga kwenye simu yangu akamtukana kweli. Alipomtukana akaniambia, mbona mume wako ananitukana na huku hela yangu alikula? Mimi nikamwambia alikuwa amelewa, basi naomba umsamehe. Akamsamehe. Huo mwezi wa 12 akaugua dada ambaye ni Mwalimu Rebeka, nikaenda kumuuguza huko Kakese. Nimeenda kumuuguza, hatimaye Mwalimu Rebeka amefariki tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Nikawa nimeondoka tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2026, nikawa nimeondoka kuelekea Mwanza kupeleka mwili wa marehemu. Nimerudi tarehe 29 mwezi wa kwanza nikakuta kila kitu ndani hamna. Nilipomhoji akanichukulia panga na niambia, mtajuana mamkulia wako, tena ukija mimi nitakufyeka panga. Kilichofuata huo muda nikachukua jukumu la kwenda kwa mwenyekiti. Nilipofika kwa mwenyekiti sikumkuta nikamwambia mtendaji yupo wa kata, akasema hayupo. Nikachukua namba za mtendaji kata. Nilipofika nikampigia, akasema mama niko mbali, subiri nirudi. Kawa imetoka hiyo. Basi siku moja nikaenda kwa afisa tawala. Tulipofika kwa mkuu wa wilaya pale kuna afisa tawala mmoja hivi. Tulipofika nikamwelezea, nilipomwelezea akamuita. Alipomuita tuna yule yule mama, alipomuita yule afisa tawala alinitukana. Kwa kweli alinitukana yule afisa tawala. Sina hamu naye tena. Yaani mkuu wa wilaya anamfahamu yule afisa tawala. Tena yupo hapa hapa nimemwona. Alinitukana sana. Yaani nakwambia ndugu waziri mkuu, alinitukana ambapo sikutegemea kwamba afisa tawala ananitukana kiasi hicho ambacho mimi nanyanyasika, nalala chini na watoto, maana bila majirani kunisaidia mimi sijala. Bila namshukuru nani mkurugenzi ambaye alishawahi kunitumia 20,000 akaniambia niko mbali mama, ngoja nikupe kwa kuweza kuwezesha watoto siku mbili tatu. Lakini pengine pote nimepita, waziri mkuu, ninachopokea ni mabango, ni mabango. Ananiambia kwamba kwani una cheti cha ndoa hivi? Waziri mkuu, unapokaa na mtu miaka 8 sio mke? Yaani mpaka wenye cheti cha ndoa, naomba tu wanijibu. Afisa tawala alinitukana asilimia kubwa, naishi kwa kutumia majirani mpaka kero hii kuifikisha hapa. Naomba waziri mkuu unisaidie nipate vitu vyangu pamoja na kiwanja changu. Na arudisha hela ya yule mama alipoenda kukopa 500,000 taslimu, ikawa ni mzunguko, na alishalipia mtoto ada. Na huyo ni mwalimu Ngoli anafundisha shule ya msingi Tulieni.
Afisa tawala uko wapi?
Yupo hapa, kuna baba mmoja, nani anamfahamu?
Afisa tarafa yuko wapi? Yule aliyetukana yuko wapi? Hebu tuambie hicho kisa, kwa nini kwanza umemtukana mwananchi aliyeleta kero yake ofisini?
Mheshimiwa ndugu Waziri Mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya inasikiliza kesi za watu wote.
Kwa nini umemtukana?
Inasikiliza.
Kuna shtaka, kuna tuhuma hiyo kwamba umemtukana alipokuja hapo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya inapokea watu wote wanaoelewa na ambao hawaelewi. Kuhusu kesi ya Mama huyu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, alifika ofisi ya mkuu wa wilaya na alikuja kumshtaki mume wake. Alipokuja kumshtaki mume wake, kwa kuwa ofisi ililetewa malalamiko hayo, mume wake huyu aliitwa. Wakati mume wake ameitwa, ambaye anasema yeye ni mume wake, yule mwanaume ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu wa shule ya msingi Tulieni, na hapo nyuma alikuwa shule ya msingi Kasekese. Sasa alipokuja ofisi ya mkuu wa wilaya, tukaona kwa kuwa huyu ni mtumishi tunaweza tukampata. Majira ya saa 7 Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika. Baada ya kufika, tulimsikiliza yule baba. Baada ya muda tukamsikiliza huyu mama. Sasa katikati ya hilo jambo, ambapo sasa ndiyo sura nyingine inaendelea hapo, yule mama baada ya kuwa tumemwita mume wake, majira yote ambayo mama alishinda ofisini, yule mama ambaye anasema alimkopesha mume wake alikuwa hajafika. Baada ya mume wake kufika, ambaye ni mwalimu, yule mama ambaye anasema alimkopesha hela naye akafika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitumia busara sana. Baada ya kutumia busara zile, swali la kwanza lilikuwa, huyu mama, huyu mume ni mume wako? Huyu mama anasema ni mume wangu. Baba, huyu ni mke wako? Anasema sio mke wangu, sijawahi kufunga naye ndoa, nimezaa naye tu mtoto mmoja. Tukasema sawa, haina shida, kuna changamoto gani? Sasa katikati ya hizo story, mwanamume ambaye ni mwalimu akaja na hoja moja nyingine kwamba yule mama ambaye anasema amemkopesha yeye hamtambui. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa huyu mama anamfahamu, mkuu wa wilaya mama huyu anamfahamu, vyombo vya ulinzi vinamfahamu. Anadai amechukua fedha kwa huyu mama, mume wewe anakataa. Hakuna maandikishano yoyote ambayo walikuwa wamepewa. Hizi kesi za kusema tumetukana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kutaka kudhalilishana. Kwa umri wangu, kwa utumishi wangu uliotukuka, siwezi nikafanya hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya jambo hilo tulitoa ushauri, kama ni kesi ya madai, viko vyombo ambavyo vinashughulika na madai. Tukuombe, nenda ukamshtaki au nenda mahakamani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na kliniki ya kero pale, alikuja tena huyu mama, na baadaye kwenye zile kero mumewe wa huyu mama hatukujua ametokea wapi kwenye zile kero, na yeye tukamkuta. Unganisha connection nyingine hapo. Baada ya kusema mgogoro huu, mkuu wa wilaya alimwelekeza afande OCD ndugu yangu Ntwale, akasema msikilize, na yeye afande OCD akatoa ushauri wake kwamba kama kuna madai atafute kwa kuyapeleka sehemu ya utatuzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya yule mama kutoa malalamiko na kupewa ushauri huo, wakati mkutano umekwisha, mimi nikiwa getini sijaondoka, mama huyu alifika na watoto, na aliyelipa hela ni mama Mkulia. Anamlipiaje huyu hela ya bajaji? Nikaunganisha doti nyingine.
Mama Mkuria ni yupi?
Anafahamika sana Mheshimiwa Mkurugenzi, anamjua mkuu wa wilaya, anamjua mpaka mkuu wa mkoa, na ofisi zote zinamjua.
Au ndo huyo aliyenyosha mkono?
Ndio.
Mama Mkuria, hebu tuambie.
Nashukuru ndugu Waziri Mkuu. Ni kweli tarehe 11 Baba Ngoli ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Tulieni alikuja kwangu nimkopeshe pesa. Mimi nilikataa, nikamwambia mwaka majuzi ulinisumbua na hii kesi mpaka ilifika kwa mwenezi ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Makonda. Kama ukitaka pesa tena kwangu naomba uje na shahidi.
Huyo mwalimu yuko wapi kwanza?
Asubuhi yake.
Huyo mwalimu ndo huyo? Ehe, hebu tuambie kwanza mama, alafu mwalimu ndo urudi. Mwalimu, wewe mwalimu ulimpeleka huyo mama akudhamini ukopeshwe?
Hapana mheshimiwa. Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Eh?
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ulimpeleka kumkopesha, ulimpeleka akudhamini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sijawahi kukopa hela kwa huyu mama. Huyu mama Mheshimiwa Waziri Mkuu, sana nashukuru kwa kuwa umefika leo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mama Mkuria amekuwa na tabia kunidhalilisha kwa viongozi mara kwa mara. Mwaka 2023 alinidhalilisha kwa Mheshimiwa Paul Makonda akiwa katibu mwenezi wa CCM kwamba ananidai shilingi 350,000, nilimkopa, shahidi akiwa huyu mtalaka wangu. Ile kesi Mheshimiwa OCD nilikamatwa, nikawekwa lock up, kesi ikaenda mahakamani, ikaonekana sina hatia, atakiwa mdai huyu mama ambaye alikuwa ni mke wangu kwa wakati huo. Huyu mama alikuwa mke wangu, nikampa talaka.
Alikuwa
Aliniomba talaka kupitia kwa mama Mkuria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mama mahakamani hakuridhika. Alienda kwa afisa elimu, akaenda kudai kwamba anadai 220,000. Nikasema huyu mama anadai, afisa elimu, sister pamoja na uongozi wakasema bwana, huyu mama anakudalilisha kwa kuwa kudalilisha kwa nani? Kwa Makonda, basi mlipe kwa maandishi, usije akakudai tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilimlipa huyu mama na baada ya pale nikapewa uhamisho kwenda shule ya msingi Tulieni. Nikiwa Tulieni, mahakama ya hukumu ya talaka ikatoka kwa huyu mama. Amri zote za mahakama nilitimiza pamoja na kumkatia mtoto bima ya afya na malipo yote nikalipa, nikahamia Tulieni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi wa 11 tarehe 9 huyu mama alikuja akidai kwamba mtoto ni mgonjwa. Na kweli mtoto tumpeleka hospitali akalazwa rufaa Rungwa. Amelazwa pale rufaa Rungwa, walimu wenzangu akuja kumuona na kweli mtoto akapona. Mtoto alipopona akaniambia, bwana, mimi naishi Tanganyika kule ni mbali, naomba nikae wiki moja hapa, mtoto akishapata nafuu nitaenda kwangu. Akakaa wiki moja. Wiki moja ilivyoisha nikamwambia, akakaa nyumbani kwangu Tulieni huko.
akakaa wapi? Akakaa.
Naam.
Alikaa tu.
Nilimpa chumba cha jirani akawa anatunza mtoto. Baada ya hapo nikampa nauli.
Ehe. Haya, asante, endelea.
Kwa baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mama akaondoka. Alipoondoka baada ya siku 3 nikaitwa kwa mkuu wa katibu tawala. Nikasema bwana, huyu mama kwetu tulishaachana, kuja kwa ajili ya mtoto mgonjwa, mtoto nimeshamtibu. Akaniuliza, je, hela ya matunzo mtoto? Nikasema huwa anapeleka ustawi wa jamii kila mwezi.
Huwa unapeleka.
Baada ya hapo ndio
Lakini sasa vifaa vyake vimechukuliwa na huyo mama kwa sababu ya deni lako.
Mheshimiwa Hakimu, sina deni kwa huyu mama mheshimiwa.
Kwa deni kule ulikoenda kukopa.
Mimi sijawahi kukopa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huwa nakopa benki tu. Watoto wangu nimesomesha, mwingine yuko chuo kikuu, mwingine form 5 pale Umbwe, mwingine form 4. Na mama yao ni marehemu. Mimi huwa najitahidi kwenye mshahara na kazi zangu. Sijawahi kukopa kwa huyu mama Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu mpe maiki Mama Mkuria. Mama Mkuria, ulifahamianaje na huyo mwalimu?
Mwalimu huyu alikuwa anafundisha shule ya msingi Kakese, ni mwalimu ambaye namfahamu vizuri, na alikuwa akija kwangu akiwa na shida anakopa pesa. Sio mara ya kwanza. Mwaka majuzi 2024 alikuja soko la matunda, akaja akanikopa pesa za kumtumia mwanafunzi shule, zikaleta shida, na ndio maana mpaka nilizipeleka kwa Mheshimiwa Makonda. Lakini alivyokuja mwaka jana nikamwambia siwezi kukupa pesa kwa sababu wewe ni msumbufu, labda uje na shahidi. Ndipo alipomfuata mke wake, asubuhi wakaja. Sasa kisa kilichofanya mpaka mimi nikawapatia, walikuja wote wawili, yeye na mke wake.
Walikuja wote wawili.
Kisa kilichofanya mimi nikampatia pesa hiyo, pale nyumbani kwangu kwenye uwanja ninaolima mimi umepakana na uwanja wake. Mwanamke na mwanaume walilizia kuwa wasipoilipa hiyo pesa mimi nichukue lile shamba. Sasa baada ya kufika muda wameshindwa kulipa, mimi nikamwambia nikabidhini shamba. Huyu mwalimu Ngoli akapiga simu Kakese na kuanza kuuza lile shamba. Ndipo mke wake akagundua, ikabidi amwambie Mtendaji Kasomo akaenda akamwambia mwalimu mkuu, akampa taarifa, na aliyetaka kulinunua ni mwalimu Makaribule wa shule ya msingi Kakese. Kuhamishwa kwake Kakese kwa sababu hakuwa mtiifu kazini. Kazi yake alikuwa ni kulewa pombe, kujikojolea, kujinyea. Walimu
Wewe ni mwalimu wa sekondari, mwalimu wa shule ya msingi?
Mwalimu wa shule ya msingi Mheshimiwa Waziri.
Ni mwalimu wa shule ya msingi.
Ndio.
Afisa elimu wa shule ya msingi yuko wapi? Afisa elimu wa shule ya msingi. Haya, we nani mama anaitwa mama nani? Mama Mkuria, vile vifaa vya huyo mama unavyo?
Sijachukua mimi vifaa, mwanaume ndo alienda akahamisha ndani akidai utajuana na mama Mkuria, unang'ang'ania tumlipe deni, mimi sina hela. Ndipo akahamisha vyombo. Kwa hiyo hivyo vyombo vimehamishwa.
Mwalimu, ni wewe umehamisha vyombo? Mpeni maiki. Ni wewe umehamisha vyombo?
Mheshimiwa, mimi sijahamisha vyombo mheshimiwa. Mimi naishi kwangu.
Yule mama mwenye mtoto, yani ninyi.
Iko hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kutoka msibani tarehe 29 mwezi wa kwanza, nikakuta tulikuwa tunaishi naye. Mimi huyu ndio wa kushika mavi yake, amejinyea, amejikojolea.
Haya, hebu tutulie. Basi tutulie. Hebu afisa elimu pamoja na ngoja, afisa elimu pamoja na hebu afisa elimu pamoja na waziri wenu wa TAMISEMI yuko hapa na mwalimu pamoja na hao wamama wote, hebu zungukeni huku. Na Ray yuko wapi? Goele yuko wapi? Mtafuteni katibu. Hebu pite, afisa elimu piteni huku mlichakate hilo jambo ili tujue undani wake ni nini. Mheshimiwa Waziri, wapatieni hao wamama 500,000 yao, alafu si tubaki na ya serikali. Mpanda oye! Hapa nakwama kusema, niseme wanawake wa Mpanda au wanaume wa Mpanda? Mpanda oye! Niseme wanaume wa Mpanda au wanawake wa Mpanda? Niseme nani? Niseme nani? Sijasikia. Niseme wanaume? Niseme wanawake? Moto kweli kweli. Yaani hii dabi ile ya Simba na Yanga cha mtoto hii. Ninyi mnasemaje hii dabi ya Simba na Yanga cha mtoto? Sasa hapa pana mambo mengi sana fikirishi.
Mengi sana yanafikirisha. Kwa hiyo ngoja tukapate undani na afisa elimu pamoja na naibu waziri anayesimamia sekta ili tujue ukweli wake ni nini.